Arnold, leo umefanya kipindi kuhusiana na UNCDF, yaani shirika la Umoja Mataifa la mfuko wa mitaji ya maendeleo Tanzania.
Ndio.
Nini kimekugusa hasa pale?
Kilichonigusa ni kwa sababu shirika hili kwanza lenyewe lengo lake ni kusaidia watu kusongesha maendeleo katika maeneo mbalimbali. Sasa habari ambayo nimeifanya leo ni kutoka Tanzania, ambapo ofisi ya shirika hili la Umoja wa Mataifa la mitaji ya maendeleo limejikita katika sekta moja ya kusongesha nishati safi na salama, ambapo wanachofanya wao ni kwamba wanaangalia wale wajasiriamali ambao au wafanyabiashara, makampuni ambayo tayari wako kwenye jamii, wanajaribu kuleta suluhisho kuondoa nishati ambazo zinaharibu mazingira, zinaharibu maisha ya watu. Kwa hivyo wanawasaidia ama kuwaunga mkono ili waweze kusogea zaidi. Kwa hivyo kwa Tanzania, kwa habari ambayo nilikuwa nashughulika nayo leo ni kwamba wameshirikiana na Muungano wa Ulaya. Kuna fedha ambayo imetolewa ambayo ni itakuwa katika awamu 4. Awamu ya kwanza tayari imetoka, makampuni 16 yamepata fedha, lakini awamu ya pili nayo imetangazwa kuanzia mwezi Aprili mpaka Septemba, ambapo watu wanaweza kuwania kwa kuandika maandiko yao, kueleza miradi yao wanayoifanya ili waweze kupewa fedha za kusongesha harakati wanazozifanya.
Na sasa kampuni za maeneo yapi, yani watu gani wanaweza kaomba?
Kwa sasa hiyo ambayo naizungumzia iko Tanzania, lakini ni jambo ambalo linaweza kunufaisha eneo pana la Afrika Mashariki, kwa sababu huko kote inaonekana katika miji mikubwa kama kwa mfano kwa Tanzania kama DaresSalaam, Pwani, maeneo kwa mfano Mwanza, Arusha. Haya ni maeneo ambayo ni miji mikubwa ambayo utafiti unaonesha kwamba watu wanatumia nishati ambazo zinaharibu mazingira kama kuni na mikaa. Kwa hivyo haya ndio maeneo ambayo watu wanaweza kushiriki na wakaenda kuanzisha miradi mbalimbali ambayo inasaidia kuleta nishati salama na ambayo inazingatia mazingira.
Kwa hiyo kama mtu anahusika na miradi hiyo anaweza akaomba kule, akaandika andiko lake akapata msaada kulingana na vigezo vyao wao wenyewe.
Ndio, ukiangalia kwa mfano kampuni 16 ambazo zimepata awamu ya kwanza imetumika zaidi ya bilioni 3 hivi ya Tanzania. Sawa, kwa hivyo bado zipo, bado fedha ipo, na wameshatangaza kwamba ukiandika andiko lako kwa Kiingereza unaweza ukaingia kwenye mtandao wao kwenye website ama tovuti wavuti UNCDF, ukaona vile vigezo ambavyo wanavitaka, hatua za kuomba, ukaandika na kueleza kile ambacho unakifanya. Alafu hiyo fedha ipo tayari, wao wamesema ipo na iko tayari kutolewa ili iweze kusaidia kuleta nishati salama na safi.
Na wavuti wao ni upi? Mtu pengine atataka kujua.
Ukisearch ama ukitafuta mtandaoni uncdf.org utaweza kuwapata, au ukiandika tu UNCDF Tanzania utaweza kuwapata. Na ninaamini vile vile kwa mtu ambaye anatazama yuko Burundi, yuko Rwanda, yuko Kenya ama DRC, vile vile unaweza kuandika kuona kama UNCDF wako katika nchi yako, andika labda UNCDF Kenya ama Burundi ama Rwanda ama kwingineko, na unaweza ukapata na ukaomba miradi kama hiyo.